Turejee jijini Nairobi. Tukio la kushtua lililonaswa kwenye kamera katikati mwa jiji la Nairobi ambalo sasa linaendelea kusambaa kwa kasi mitandaoni limezua mjadala mkubwa miongoni mwa wananchi baada ya mwanamke kuonekana akivunja kioo cha mbele cha matatu kwa jiwe kabla ya kukumbana na shambulio kutoka kwa dereva wa gari hilo muda mfupi baadaye. OCPD wa kituo cha polisi cha Central amesema uchunguzi kuhusu tukio hilo bado unaendelea. Catherine Imuraget anaripoti.
Katika video inayosambaa mitandaoni, mwanamke huyo anaonekana akisimama mbele ya gari kisha kurusha jiwe na kupasua kioo cha mbele cha matatu hiyo. Sekunde chache baadaye, mwanamume anayedhaniwa kuwa dereva wa gari hilo anatoka mbio na kumfuata mama huyo, akimshambulia na kumsukuma chini. Wakati wa mzozo huo, mwanamume huyo anaonekana akivuta begi la mwanamke huyo na mwanamke anakwamilia nalo hadi mkanda wa mkoba unakatika. Baadhi ya watu waliokuwa wamekusanyika katika eneo la tukio wanaonekana baadaye wakijaribu kuingilia kati ili kutuliza hali. Katika sehemu moja ya video hiyo, mtoto aliyevalia sare ya shule na kuaminika kuwa ni mtoto wao anaonekana akijaribu kumsaidia mama yake wakati wa shambulio hilo, lakini watu waliokuwa eneo hilo wanamzuia asikaribie. Video hiyo imesababisha uvumi tofauti kuhusu chanzo cha mzozo huo. Awali, madai yalisambaa mtandaoni yalidai kuwa mzozo huo ulianza baada ya mwanamke huyo kudaiwa kulipa noti ya shilingi 1000 huku kondakta wa matatu akidaiwa kukataa kumpa chenji. Hata hivyo, mamlaka zimekanusha madai hayo. OCPD wa kituo cha polisi cha Central, Philemon Nyokombo, amesema uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa wahusika hao wawili katika tukio hilo wanafahamiana.
In our investigation, I found out that the driver and the lady have been in a relationship. They have a child together. And in this, they had differences over the issues of taking this child to school. This escalated from the point of conversation to where violence was meted out.
Ameongeza kuwa uchunguzi bado unaendelea ili kubaini kwa kina mazingira yaliyopelekea tukio hilo.
The video that we see shows just one part of the story. There is another part, and that is one thing we must handle with care to protect this family together with the minor that they have. So far, it is not that there was an issue with the payment of fare and return of change. It was a domestic issue.
Mwanamke huyo alitoa taarifa yake katika kituo cha polisi cha Kamkunji, huku mwanamume akitoa taarifa yake katika kituo cha polisi cha Central. Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.